Oi, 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 oi. Sema mabingwa atarajiwa. Bado pointi 3 tu kwenye nusu finali huko kwenye Azam Federation. Huku mimi wengine naenda na pangusa pangusa tu kwa sababu mimi nilikuwa najua huyu. Unajua hakuna kitu kibaya kama unakuwa unaumwa, alafu unapokwenda kutegemea kwamba unaweza kupata dawa ukapona, alafu unakuta madawa yenyewe yote yameunguzwa. Yaani unaweza ukakuta unakufa hata kwa pressure. Hiyo sasa na wahenga anakuambia ukiwa unaumwa usipite karibu na makaburi. Kwa hiyo Simba kapita karibu na makaburi kafa. Na mimi nilikuwa najua kabisa kwa timu ile ya Simba ya kumtegemea Babu Onyango, ya kumtegemea, maana nilisikia nani yule alivunjika vidole Manula, wala wanamweka Kakolanya. Nikamwambia jamani, Kakolanya kidaka mipira inayopiga na kinado kabla Mbundo hajaleta mambo yake ya kiuniuni yale. Lakini angekuwepo angepiga kama goli la Dodoma Jiji. Nikasema kama atakuwepo Mbundo akijaribu kupiga magoli anayopiga Mbundo sasa na umeme wa grade ya taifa. Eh bwana, Manula tunamvunja mchazuko kakwepa kakimbia. Mimi na wasiwasi yule, sio kusema kwamba ameumia kidole. Yule kakimbia kiaina, wakamleta huyo nani Kakolanya. Nikakasema jamani, Kakolanya na sasa na shati vikitoka vifungo tu tumbo lote liko nje. Yaani ukipiga upepo tumbo lote liko nje. Nikapa tunajipigia tu. Unaona mua ule. Yaani ile inaitwa missile director, yani makombora yale ya kijeshi. Mimi nimekwambia yule na Kakolanya alivyotazama lile shuti ya dogo yule Faisal akaona mama na familia naweza nikafa mimi. Baba kuona ndani bwana. Babu Onyango jamani, nilishawaeleza Babu Onyango ni muuza kahawa, wamtafutie kijiwe cha kuuza kahawa jamani. Huku tuna watoto wadogo wadogo jamani, akina Faisali, akina Mbundo, akina kule wazee, ukianzia Pasco babu, ukianzia sijui nani yule Mkude babu, ukianza sijui huyo nani Kakolanya mwenyewe babu, Manula babu, yani kule wazee kibao, hata kijana Simon. Nasikia wameanza kurudi moja moja hapa, na sidhani kama anaweza kurudi hapa. Mimi kwa taarifa nilizopata kwa watu ambao wapo mikoa karibu karibu na Shinyanga, ni njiani njiani Shinyanga, sijui Singida, sijui wapi, nimesikia Simba narudi na Kimpinyiko, hawezi kuteremka hapa Nyerere International Airport. Nasikia narudi na Kimpinyiko sasa hivi ipo Shinyanga. Kwa hata sisi sijui twende tukatege Ubungo, sijui Mbezi, lakini Ubungo tutakosea, itabidi twende Mbezi, maana pala anaweza akachepuka akaelekea kwao kule kuendelea kulima mananasi kule. Unajua kwanza unavyozungumzia Yanga hii ni timu ya wananchi, lakini unavyoizungumzia Simba timu ya mtu ile. Kwa sababu wewe ile timu ukitaka kujua ya mtu, angalia kutoka Simba Sport Club sasa hivi inaitwa Mo Energy Sport Club. Kama uamini nenda kwenye uwanja wa Bunju pale. Umeandikwa Mo Arena. Sasa wewe unaweza kusema kuna timu yako hapo. Ile timu ya mtu binafsi muuza juisi, unaona bana. Kwa hiyo sisi huku tunajua nafasi kwamba huku ni timu ya wananchi, inatoka kwa viongozi na kuja kwa wachezaji na kuja kwa raia mtaani. Lakini wale Simba ikitoka kwa Mohamed biashara ishe, na maana mfungia kiwandani tu, unaona bana. Ndio huku sisi tunajinafasi kwamba Yanga hii ni timu ya wananchi na ndio timu ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia hata bendera ya taifa unaona kabisa hii kweli ni timu ya Tanzania na imekaa kitanzania Tanzania. Lakini wewe waganga kienyeji, mganga kienyeji anajifungia ndani tu. Kwa wale ya mtu binafsi ni waganga kienyeji, na mganga mmoja akizidi labda anakuwa mganga kienyeji na mtunguli na mpiga matunguli mtu mmoja tu. Kwa sisi tunajojivunia ni mshikamano. Kule kwao kinachowabomoa ni kupaganyika na kutupigia kelele. Jamani, tulikuwa tunaomba kabla hii ligi wakati inaanza, tuliwaambia tunaomba marefa na TFF wasimamie soka. Huyo alosajili wachezaji wa kuokota okota, akimwona amevaa soksi ndefu tu anaona huyu mchezaji, jamani mtakuja kuigharimu timu yenu. Unaona sasa? Sasa amesai wakimwona mtu amevaa soksi ndefu tu tayari unaona huyu kashakuwa Coutinho huyu, unaona ba. Sasa matokeo yake ndo yale pale. Unaona sasa anapopigika sasa. Ukiangalia mimi mpaka sasa sijafungwa duniani kote. Timu ambayo haijafungwa mpaka sasa kupoteza point ni Yanga. Timu ya kwanza itakayoanza kukabidhiwa kombe la ligi kuu Yanga. Unaona ba? Kwa unaona jinsi gani wa Yanga tunaimba kwamba tunajinafasi, tunajinafasi, tunajinafasi.